E bwana, taarifa ambazo zinaendelea kuzungumzwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mshambuliaji kutoka timu ya Simba Sports Club Clatous Chota Chama kuusaini mkataba wake Yanga. Klabu ya Yanga imetangaza kumsajili kiungo mshambuliaji Clatous Chama, raia wa Zambia, akitokea katika klabu ya Simba. Chama anajiunga na Yanga akiwa mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wa kuitumikia Simba ambayo ameitumikia katika vipindi viwili tofauti. Kumbukwa kuwa Chama alitokea Lusaka Dynamos na kujiunga na klabu ya Simba iliyopo nchini Tanzania mwaka 2018 akisaini mkataba wa miaka 2, na mwaka 2019 Chama aliongeza mkataba wa miaka 2 hadi mwaka 2022, lakini mwaka 2022 alisajiliwa na klabu ya RS Berkane ya Morocco kwa mkataba wa miaka 3. Baada ya kuitumikia Berkane kwa muda mchache alirejea katika klabu yake ya awali ya Simba Sports Club. Na taarifa tulizozinyaka ni kwamba kwa sasa Chama ni mchezaji wa Young Africans, mahasimu wa Simba Sports Club au watani wa jadi, baada ya kumaliza mkataba wake akiwa mchezaji huru kutokea Simba. Miongoni mwa mafanikio aliyoyapata Chama akiwa katika klabu ya Simba Sports Club ni kuifanikisha timu hiyo kufika robo fainali kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia Chama ameisaidia Simba kutwaa ligi kuu, ngao ya jamii na mafanikio mengine mengi. Chama alikuwa ni mchezaji ambaye anapendwa sana na mashabiki wa Simba. Sasa unadhani kitatokea nini hapo baada ya Chama kuhamia Yanga na kukutana na miamba mingine? Wapo wanaosema kwamba Simba itakaa mdomo wazi kwa sababu Chama ataenda kukutana na miamba mingine kama Aziz Ki, Pacome na wengine wengi, hivyo Simba wakae mguu pande kwa ajili ya kukosa tena taji la msimu huu. Lakini pia kwa upande wa Simba nao wanasema wamejipanga vizuri kwa ajili ya msimu huu, bila ya Chama wanaweza. Usisahau kusubscribe, kulike na comment hapo kwenye YouTube channel yetu uendelee kupata update zetu mbalimbali.